Andũ a Githurai hamjambo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndaheo njuge harambee no ndĩrenda kuga ũndũ ũmwe. Andũ a Githurai, hii ndio bedroom ya Governor Wamatangi, si ni kweli? Hapa ndio home. Kwa hivyo baba, karibu hapa base yako na home ground, na tujue ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya maendeleo ambayo inaletwa na Governor Kimani Wamatangi. God is good. Mbarikiweni sana, asante.
Haya, tuwapigie makofi mazuri. Boro Kameno, panda hapa haraka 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 haraka. O jamani, arĩ formula kurera nderu nĩ mũkwenda gũciona. Etagwo Mbũrũ kuma Kameno, harambee arabu ũcoke unengere.
Asante sana Majority Leader, Governor Kimani Wamatangi na watu wote wa Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Wana Githurai hoye! Wana Githurai mpo? Wana Githurai mpo? Mimi nataka kuwauliza swali moja. Hii ni ile Githurai ya zamani ama ni ya sasa? Andũ a Githurai nĩ mwambirie kũgũra guoya? Mnanunua uoga? Na mimi niwaulize swali moja tu ndio niende. Nĩmũkũnjokeria wega? Nyumĩte kũrĩa gwitũ Thika, nimetoka Thika. Na kule Thika tunasema governor ni Wamatangi. Na hapa Githurai mnasema aje? Wana Githurai oye! Si tumeonyeshwa salamu za Kiambu? Na si governor ako hapa? Na nilisikia ati anabaika kitu. Mko tayari kuchukua kitu ya governor? Huyu governor mkimwangalia hivi anakaa maskini. Si huyu governor ako sawa? Sasa tusikizane hivi, mnanisikia? Mimi nataka uchukue simu yako, upige nyumbani, uambie ile githeri uliacha leo wamwage. Leo tunakula nya. Si ni kweli? Si gavana ako hapa? Leo lazima tukule nya. Ati tufanye nini? Mumenituma nifanye nini? Harambee! Hapana, ithe tutiarĩkane nĩ tũrarĩa nyama. Tuge harambee ta andũ mararĩa nya. Nĩguo kana tiguo? Twaiga harambee ya mbere ũkaiga Wamatangi. Twaiga ya kerĩ ũkaiga tano te. Harambee! Woete guoko ũũ. Ũũ, ithe tiguo? We andũ a media ithe mũtirarora andũ aya. Si tumesema Wamatangi ni tano tena. Hebu tuinue mkono juu hivi, si ndio? Harambee! Harambee! Ni nyinyi mlichagua Mheshimiwa Dona. Huyu mheshimiwa mnampenda? Ikifanywa leo mtampea? Mtampea? Na Mheshimiwa Zakari, ni nyinyi mlimchagua? Ikifanywa leo mtampea? Na kwani nyinyi watu wa Githurai mnapenda kupeana aje? Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Haya, ndio huyo Zakire sasa. Mwenye ndio huyo. Haya, aweze kusalimia watu wa Githurai.
Watu wa Githurai oye! Githurai oye! Ngai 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 Ngai. Nĩ inyuĩ mumerete ũguo? Nĩ inyuĩ andũ a Githurai? Ngai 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 Ngai. Atumia a Githurai, nĩ inyuĩ mwathakara ũguo? Nĩ inyuĩ mwĩna smile njega ũguo? Nĩ ũndũ wa kĩ? Atĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũyũ njamba ĩno ya Cekĩha ona ndĩrĩ na mwĩrĩ, ĩno nĩyo mũrenda. Unajua gavana, leo tumekuja Githurai, na hii ni ile Githurai tunaambia ndio mlango ya Mount nini, na kwa sababu gavana wa hapa ni huyu anaitwa Wamatangi na hatuna mwingine. Tumesema sisi watu wa Githurai tutauziwa uoga Wamatangi no nginya oke Githurai, nĩguo kana tiguo? Na mimi gavana Jumi ongea, nitaongea siku ya leo na niseme sisi ndo wenyeji wa hii Githurai na hakuna wenyeji wengine. Nasikia kuna watu mchana jana walikuwa wanapanga panga hadi kukuja kutuuzia uoga kwa sababu gavana anakuja. Tunawaambia Matuonete ke? Matuonete ke? Neguo. Ule mtu anapanga kukuja kuleta furugu Githurai, tunamwambia sisi ndio tu ajaribu atupate na tutiguraga guoya na tutietigagira. So Your Excellency, karibu sana Githurai. Jeshi oe! Jeshi oe! Ndo ubazu hapa. So mimi sitaongea mengi, governor ni watu wako na watu wa Githurai wanakupenda sana. Na sasa mimi niko na ombi moja, bwana governor, kwa hawa wananchi wa Githurai. Githurai twĩ tũmathĩna tũingĩ mũno. Barabara citũ governor, na igoti rĩrĩa rĩnene mũno riumaga Githurai thĩinĩ wa Kiambu. Governor, Githurai ciana citũ tũbasarĩ nĩ tũtũteithagia mũno. So sisi tunaomba kama ni basari, governor, tuletee check watoto warudi shule. Kweli ama si kweli? Kama ni barabara zetu governor, kuja utuangalie barabara ndo tuweze uchuzi iendelee. Na hawa watu wetu, kwa sababu governor ni mahasla wa soko, tunataka ukuje na program yako ya empowerment. Tusaidie mama zetu wafungue mabiashara, tusaidie vijana wetu wafungue biashara, tusaidie wazee wetu wafungue biashara. Ndo sasa ndo tuweze kuendelea vizuri. Na sasa mara ya mwisho nikikaa chini tondu ni mwangenia muno. Umuthi ona ingĩahota ingĩa hug o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Nataka tuseme na sauti moja Githurai, na nataka dunia mzima ione ati sisi wananchi wa Githurai tuko nyuma ya nani? Tuko nyuma ya nani? Watu wakio wako hapa? Watu wakio wako hapa? Munajua nyinyi ndo wadosi wangu. Leo mchana mchana dunia mzima ikiniona, nataka watu wote wa Githurai wanipatie ruhusa. Muniambie mumenituma niende nisimame na gavana Wamatangi mwenye ataleta shida hetuke nake. Niguo kana tiguo? Nisimame na huyu mzee. Mumenipea ruhusa. Sasa nataka tuseme kama unapenda Zack na Wamatangi na Dona, nataka kwa kauli moja tuchukue mikono juu tuseme Wamatangi power! Wamatangi power! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, tupigie Mheshimiwa Zakire makofi. Hawa wakiwa na Dona ni watu wa nguvu. Na mimi naomba watu wa Githurai, tafadhali, kama ni wakati wa kuchagua, hakuna wakati wa kurudisha hawa chini. Hawa ni wako waturudishwa kwa kiti mara 100 ama namna gani? Dona si yako wa nguvu, na Zakire si ni wa nguvu, na Dona gavana Wamatangi ni aje? Kwa hivyo tunasema hawa wakiwa watatu tuwapee nguvu ili waweze kutuletea maendeleo kwetu. Kwa hivyo ndio maana tunasema harambee ya mwisho, tupe Dona, alafu sasa tukaribishie gavana, gavana atuongereshe. Ama namna gani? Harambee! Harambee! Haya, karibu Dona ndio tukaribishie gavana.
He, wase wa Githurai yenyewe mko sawa. Nimewatolea kofia mnunui uoga, si ndio? Sasa si ni wakati ya Bazuu, na Bazuu ako hapa. Na mimi nasema hivi, Wamatangi, Daktari Paul Kimani Wamatangi, hapa tuko na kijana amesimama na ngori yako mpaka mwisho, anaitwa Jenga. Huyu ameamua na kufa na ngori yako. Huyu ameamua na kufa na ngori yako mpaka mwisho. Na huyu nitakuletea kwa ofisi tuongee moja mbili, tupangane na yeye, si ndio? Si mmesema nipeleke huyu? Si ako sawa? Si anawalilia wazi? Sasa tuambie Daktari Kimani Wamatangi aongee, na kabla ongea tafadhali, kwa sababu ya time. Si mnaona mvua inataka kucheza? Tuanze kuvuta polepole bila vita, turudi upande. Kwa sababu vitu za pake iko hii side, si ndio? Si mnajua pake iko hii side? Kuku ziko pale, nguruwe ziko pale, unga pia iko. Na wajua do lazima itatokea pale kwa sababu ya safety, acheze kama yeye, si ndio? Tuvute polepole, si ndio? Wazi.
DJ, DJ, weka wimbo DJ.
Weka makofi tu ndio hiyo.
Sawa sawa, wana Githurai, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu pande hiyo, hata pande hii na wenye wako pande hiyo. Asanteni sana. Yaani nyinyi ndio mmetoka hivi niguo mumiraga rĩrĩa kũmarenda kuonekana atĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo. Sasa mimi nimefanya makosa kukuja kuwatembelea. Mnajua mimi ni rafiki ya yenu. Tunapendana. Nĩ mwendete andũ a Githurai. Mnajuanga mimi nakufanga na ngori yenu. Mnaonanga nasimamanga na nyinyi hapa kwa hapa. Sasa leo nimesema, unajua watu huku walikuwa wanaongea mambo ya Wamatangi wakati mumenipatia kazi kutoka mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Mulinipatia kazi, watu wakafikiria tumepatia gavana wa kuja kucheza na kazi. Sasa mimi kuingia kibarua nikaanza kunyorosha kaunti. Na nyinyi watu wa Githurai, nyinyi ni washahidi. Mumesikia. Kwa ile kakitabu mnakumbuka mimi nilikuwa napeana hapa kwa Raunda. Ile nilikuwa naita manifesto ya Wamatangi. Nilikuwa nimeandika zile mambo zote ambazo mnaona nikifanya sasa hii Kiambu yetu na hii Githurai. Nilisema nitaanza kwanza kubadilisha masomo ndani ya hii kaunti yetu, kwanza nikimulika hawa watu wa chini. Kwa vile mbeleni ulikuwa unaona mambo ikiongewa ni mambo ya masomo, ni kuongea mambo ya university, ni kuongea mambo ya wapi, ndio mzuri. Lakini hata hawa, kumbuka hawa. Nikasema nitabadilisha mambo ya masomo ya watoto wetu wakiingia shule. Niwaambie wana Githurai, wakati mumenipatia kazi hii kaunti ya Kiambu tuko na shule za primary moja moja 524. Sasa ndio nimemaliza miaka miwili na mulirikanage mimi ni gavana wa 4 wa kaunti ya Kiambu. Gĩtĩ gĩkĩ mũhete ilikaliwa na magavana wengine watatu. Sasa mimi ndio namaliza miaka 2 mwezi 6. Hiyo shule ambaye 524 hawakujenga hata moja miaka 10 walikalia hii kiti. Miaka 2 nimejenga mashule 309 na kumalizana naye. Huu mwezi wa 7 ninapatiana kandarasi ya shule zingine 178 mara moja tumalize kwa Disemba. Dithemba gikinya hatuna ajenda tena ya masomo ya watoto, nimemalizana naye. Wakati mumenipatia hii kazi, kuna kitu nilisema wengine hawajafurahia, wameanza sasa kuona iko na matunda. Mwanzo ndathire cukuru icio ndaka thukuru icio, nikasema mtoto wa mama ambaye anauzia hapa Githurai anauza ile mali ya kushika na mkono. Mzee wa kijana mtoto wa kijana ambaye ako hapa kwa hii stage yetu hapa Githurai, wakienda kwa shule wakutana na wale watoto wa wadosi. Nikasema kila mtoto asubuhi ameandaliwa pale bakuri ya uji, hata kama mama yake hana hata kibarua. Tuko pamoja jamani? Nikasema mtoto wa yule mzee ako hapa, hata kama ameritaya anajaribu kuanzisha kabiashara yake hapa Githurai. Nikasema kila siku mtoto wake akiingia kwa hizi shule zetu, mayai kila siku kwa siku 4 kwa wiki. Tuko pamoja jamani? Alafu nikasema oro muthenya oro muthenya mwana akinya thĩinĩ wa cukuru lazima siku ya Thursday akunywe maziwa, hata kama baba yake ako Githurai na hana ng'ombe. Tuhe andũ aitũ. Baada hiyo nikasema wacha nibadilishe mambo ya basari. Inywe ni moe kwanza wa mama hapa, mnajua kwa vile sisi wazee tunawatuma mkatafutie watoto basari wakati sisi tuko kibarua. Mama alikuwa anaenda anapiga laini akitafuta basari, na ni mama wa watoto 4 ama 5. Basari yatu wakoheanwo umeigojea kutoka asubuhi mpaka jioni. Ikipeanwa kwa watu 100 inapewa watu 10. Hao 10 mwenye atapewa pesa mingi anapewa shilingi 1500. Wamatangi nikasema hii ni madharau kwa wale watu ambao wako watu wetu wa chini, kwa vile ndio wanakuja kutafuta basari. Pesa inapelekwa kwingine, inapewa makandarasi, ma contract kwa wadosi wa kule. Pesa unasikia mtu amekulia contract moja milioni 100 na mama anahangaika na basari anapewa 1000. Nikabadilisha story ya basari. Basari yake ya bule mwana Githurai, usikilize mzuri. Basari ito ukituma mtoto wako sasa, hakuna mtoto yoyote wa Kiambu sasa tunapatia basari iko chini ya shilingi 5,000 kwa kila mama ama kwa kila mtoto. Tuko pamoja jameni? Ngiuga atiriri, mtoto wote wa single mother ama wa single father Akikuja kuomba basari wakati anaenda boarding, hawa ninapatia 10,000 akienda boarding bila maongeo. Nikasema mtoto wowote ambaye ni yatima hana baba ama mama, wote hawa akikuja kutafuta basari napatia scholarship asome mpaka amalize university. Tuhama doitu. Tuko pamoja watu wetu wa Githurai. Tumefanya vibaya ama nimefanya vizuri? Nituthiete wega. Sasa niwaambie nyinyi watu wa Githurai hii mjue ndani ya hii kaunti mzima ya Kiambu kulikuwa na county constituency mingi ambazo kuko na hospitali za matibabu. Githurai ojere, niwaulize wana Githurai, kuna mwanasiasa anakujanga kutafuta kura na asisimame hapa Githurai? Nekole mundu ukaga na ndarugame Githurai ino. Si mtu akitaka kiti ya rais anakujanga pale Githurai. Wanasema Githurai ndio kuna watu wengi, ama ni uongo? Si mtu akitaka kiti ya hii nchi anakujanga Githurai hii ndio asimame pale raunda, ama namna gani jameni? Kwa vile wanasemanga sisi ni wengi. Niwaulize wana Githurai, kwa hii Githurai mzima ambayo tunatambuliwa si ndio watu wengi, ni wapi ulipata Githurai yote kulikuwa na hospitali moja hivi mwana Githurai anaweza kwenda akatibiwa? Unasikia mwana Githurai ukiwa mgonjwa enda kule pande ile ya Ruiru. Kama ukipata Ruiru imejaa, tembea mpaka Thika, ama namna gani jameni? Kama wewe ni mtu wa ugonjwa kubwa. Kama sio hivyo enda Nairobi, una huko ni mahali ya kulipia. Sasa mimi mmenipa kazi, nimekuja nimesema hiyo ni madharau ambayo mimi nabadilisha. Hiyo ni kutumia watu vibaya, ama namna gani jameni? Mimi nimesema hii Githurai sasa tunaanza kubadilisha hapa Kahawa Sukari kwa hii kona. Hapo ndio tulikuwa tuna shamba mwanzo. Kwa hiyo kona saa hizi nataka mwana Githurai, wakati unatembea Sunday kidogo, wewe piga round hapo hapo kona ya Kahawa Sukari. Uone ile hospitali Wamatangi amejenga kwa miezi 12 na kumaliza. Hospitali iko hapo sasa. Hospitali iko hapa. Baada ya miezi miwili hiyo hospitali mimi naweka mashini, kufikia mwezi wa 9 muingie kwa hospitali. Tuko pamoja jameni? Huyu Dona amewaambia hapa ya kwamba Dona tulienda na yeye, nimewaambia waende watafute shamba na wamepata shamba hapa mbele ya ile St. Augustine huko chini. Na hiyo shamba nimesema watu wa hapa tena upande ya Mwiki na wajengea tena hospitali hapo. Tuhamwe andũ aitũ. Ndiroiga twarĩkia ũguo kwa hiyo shamba turaka thibitarĩ, baada ya kujenga hospitali njoke ndĩmwakĩre thukuru cia ciana. Mnajua, wacha niwaambie, watu wanatusemeanga hapa, ukiuliza kule kwa idara ile ya elimu wanasema sisi hapa ndio tuko na usemi mkubwa, sisi ndio wale watu famous. Kwa sababu gani? Wanasema ile primary school kwa Kenya mzima ambayo iko na watu wengi, wanasema ni ya hapa Mwiki. Unauliza watu, mnasema sisi ndio wengi hata kwa watoto wa shule, mmetufanyia nini jameni? Ukiangalia tumekuwa tung'ang'ana. Ndio nimesema sasa kwa hiyo shamba ninawajengea tena madarasa mpya za watoto kwa hiyo shamba mpya. Nituthiete wega andũ aitũ. Nituthiete wega. Sasa mnajua saa zingine mnaonanga mimi nakuja kidogo ninavurushwa. Nimeona rĩngĩ nĩ ndeng'eragio rũcinĩ. Ndeng'eragio nĩ ũndũ wa kĩ? Wamatangi alisema hivi, jameni, unajua kama ukikuja kwa hii kiti na umepatiwa na hawa watu hawa wenye unaona hapa, lazima ushikilie vitu ya hawa watu kwa haki. Ama namna gani jameni? Nihetetie nĩ kũrũgama na inyuĩ. Mambo ya mwanzo hapa wana Githurai mlisikia mimi vile nilitangaza nikasema ya kwamba wale watu wa Kenha hakuna mtu anakuja kufukuzwa hapa bila kama kwanza hatujafanya mpango mzuri na watu wa hapa Githurai na sisi kama county. Ama namna gani jameni? Wakitaka mahali kama kuna shamba wanataka kuingia hapo, kwanza tunasikilizana ya kwamba ule mtu alikuwa kwa biashara hapo tunamweka hapo, usikuje kuvurusha mtu mbure. Kana leo ni moru ucio. Ni wega ũguo andũ aitũ. Ya pili, andũ moigaga atĩ andũ a Githurai matirĩ kũndũ mangĩrera tũcui kana marere tũkũrwe, atĩ ona jeshi ya Githurai wamahe tũkũrwe gũtirĩ kũndũ mangĩtwara. Niwaulize nyinyi wa mama hapa Githurai, ndamũnengera tũcui mwĩna kũndũ gwa gũtwara? Mwĩna kũndũ gwa kũrera tũcui? Ona inyuĩ nĩ mũrĩ mĩciĩ. Unajua watu wako na madharau sana. Wanasemanga ati kwa vile yeye ako na plot kubwa huko, iko na eka moja ama nusu eka, na ako na kiwanja huko nyuma, yeye ndiye peke yake anaweza kukuza ama kulea tũcui. Mimi nawaambia hawa mama wa Githurai mnawadharau. Kwa hizi nyumba zetu tutashikana wa mama watano watano, tunaweka tũcui ya Wamatangi, alafu tunakuwa na mpango wetu mzuri. Kana tukwa doitu.
Vijana wa hapa nyinyi tukurwe mko na mahali ya kupeleka. Mwena handu wa gutwara tukurwe. Mwena kundu gwa kurerera. Nĩ mũkuona ũrĩa mũkũnyitana na mũrere tũkũrwe twanyu na inyuĩ mũtuĩke ahũri a biashara. Nimesema, unajua wamesema ati huyu ni gavana wa tunguruwe na tushui. Nimesema hiyo tunguruwe ndio ninawaletea leo, uliokomeria kanyui amerie kanyui ama namna gani jamani? Kwa vile unajua, na wacha niwaambie wana Githurai mahali shida iko. Mimi nafikiri nilifanya makosa nikatangaza mapema. Niliambia hawa watu mfanye kibarua mpya na hesabu mpya. Mwaka wa 2027 hakuna vijana wa kudanganywa na 200. Tuhamado itu. Vijana wenye mlikuwa mnajaribu kudanganya na 200, ninashika ninapatia nguruwe moja moja, naongeza ingine anakuwa na nguruwe mbili. Mwanake ucio ni arere nguruwe icio. Manyitane marĩ anake 10. Wakimaliza mwaka mmoja kila mtu ako na nguruwe zake za kuuza karibu nguruwe 10. Moja unagongwa 50,000. Ndio kathi gweterera mundu rĩngĩ akũhe merĩ. Si unajisimamia. Ngĩmera atumia arĩa maratũire mũbangaga gũkũ atĩ atumia acio nĩo mũgũthiĩ gwĩta mamũinĩre mamũhe 200 ndio ninapatia tũcui ama namna gani jameni? Ninapatia mama tũcui 5 alafu namuongeza ingine 5 anakuwa na 10. Ukikaa malize miezi yako 3 patia mayai yako 5 5. Wewe ni mdosi kana tu andũ aitũ. Mũtumia ũcio wonaga na tũgũkũ twake 50 akarekerio matumbĩ 30 mũthenya ũmwe akarĩa make merĩ kap kana tiguo akanengera mũthee make merĩ kap na kĩmwana gĩake merĩ kap na kairĩtu gake merĩ kap maya mangĩ akendia kĩbaũ kĩbaũ tũhe maũndũ aitũ. Mũtumia ũcio nĩ enderie matumbĩ make kĩbaũ. Sasa ukiona saa zingine wanachukia hii tushui yangu, wanachukia kwa vile wanajua mimi natoa ile watu walikuwa wanatumia vibaya. Tuhamwado itu. Ya mwisho tusikilizane watu wake. Ifagite mipango miega ya mambo ya maendeleo. Mimi nimeng'ang'ana sana na huyu Zack akiwa hapa. Namna gani? Tulikuwa tunakuja Kiu na ni town, ni Nairobi. Tulikuwa tunaokoa watu na boat hapo wakati tunatengeneza hiyo drainage, na bado tunatengeneza ile mtoni, tulimaliza mto sasa hakajafika. Sasa tumepanga na ule Brian Sine Brian huyu wa hapa hapo Wendani, na tumepanga mpaka na ule mheshimiwa wetu wa pale Sukari. Ndina matawa mangĩ ma kũmwĩkĩrĩra. Na msikilize nikimaliza, kwa nini Wamatangi alileta matatu? Chaje mtu shilingi 50 ya matatu alafu upeleke. Nĩ ndutaga wĩra. Nĩ mũrona ngĩbanga kaunti ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mũrona hakuna haki sahihi ya kusemekana mtu akuje na report form ya kazi ile thĩiniĩ jeshi ĩgũkua tũkũrwe na oma. Jeshi wacha niwaambie nyinyi, nĩ tondũ niĩ ndiendaga mahe na ndiendaga maũndũ matarakinyanĩra. Kwa hivyo tusikizane na nyinyi jeshi. Jina umeandika, ninakutafuta tena, unapata ingine 5.